Tena kwenye kipindi cha Shajara Jumapili ya leo, naitwa Baby Kabai, nakaribisha sana. Na kama unavyojua kwenye Shajara, yani kila saa tunazungumza na watu ambao wanatuambia ya kwao, ya moyoni, waliopitia. Na unavyojua weekend iliyopita, Jumapili iliyopita, tulikuwa tunazungumza na Suleiman Nyambui Mujaya ambaye yeye alituambia story yake alivyoingia kwenye riadha, alivyozaliwa Ukerewe, alivyofanya kazi, hakufaulu vizuri shuleni akiwa alikuwa amemaliza darasa la 7, alivyofanya kazi Mwadui kule, mpaka sasa akaingia chuoni na mpaka ndo anaanza kuingia kwenye kuwa mwanariadha. Ameanza kukimbia, ameanza kufanya mashindano ya kimataifa, na ndio story ilipoishia. Tukasema hapana, hatuwezi kubana kila kitu kwenye kipindi kimoja. Ndio maana usiku wa leo kwenye Shajara tunamkaribisha tena kwa mara ya pili Bwana Nyambui Suleiman Mujaya ili atueleze story pale tulipokuwa tumeishia. Sasa amefika Finland, anaelekea Norway, okay, kwenye mashindano. Yeye ndo anawakilisha Tanzania. Atashinda au hatashinda? Na ilifikaje mpaka akapata ile medali ya fedha? Story inaendelea hapa. Karibu tena na asante sana.
Asante sana kunikaribisha tena.
Asante
Nimeona ili tukamilisha Watanzania wajue kitu gani kinaendelea.
kabisa.
Mimi wakati huo nikamaliza last week tukaongelea mambo yangu ya mwanzoni, nikaishia Norway, kwamba tunaenda Norway ndio kwa na mashindano pale.
Ndio.
Sasa kutokana mimi kule nyuma sijawahi kukimbia mzuri, akaniweka timu B, nikakataa. Kamwambia mkuu wa msafara ambaye kwa anaitwa Marehemu Sulu sasa hivi, kaambia hapana, niwekeni bai, yeye anaweka timu yake mita 1500, yeye anakimbia tu na wakali wenzake. Mimi kwenye 5000 wanataka kuniweka B, asema hapana, nipigwe ili nijifunze kupigana.
Sawa.
Nitajifunzaje kama nisipoachwa? Kwa sababu unapoachwa ndipo unajifunza namna gani ya kufanya ufanye vizuri. Basi nikamwambia mkuu wa msafara wangu ambaye ni Sulu, mwambie mimi niwe pacemaker, niwasaidie kupushi tu, baadaye nitatoka ili nipate chance ya kufanya nini?
Ndio.
Kuingia kwenye timu B, A. Alipoenda akakubali.
Pacemaker huwa anafanya nini?
Pacemaker ni yule anaongoza wale mbele.
Wale ambao wako kwenye kimarathon.
Ni kama kiberenge.
Sawa sawa.
Wanamfuata, yuko hapa kama hapo, wenyewe wanamfuata na anawafanya wanani, wamefanya kama ile dog race, wanaweka mbele kama kiduru, wenyewe wanakifuatilia hicho.
Kwa hivyo kama wanakukimbiza wewe. Hawaruhusi kukupita.
Wewe unahakikisha kwamba unakimbia raundi ngapi tu unawapisha, alafu ndio wanaendelea.
Okay.
Sasa nilipoambiwa hivyo nikasema mimi sitatoka hata punje hii, tapambana nao. Nikamwambia Surus, hapa ndio utajua utapeleka maiti Tanzania au utaenda mtu mzima. Leo nafia uwanjani hapa leo, na mimi nahitaji ubingwa. Sasa wewe una timu kali, wewe una 15 57, wewe una 13 sijui 20 na ngapi, 30 na ngapi, wakina Jipcho, wakina nani, wakimbiaji mashuhuri wale. Anasema hao hao, si uliona juu wale timu A walivyokuwa nakimbia, ndio unakimbia nao leo, hata kimbia nao tu kesho, acha. Kaingia. Mimi nikasema kuna mawili, mimi nakaa mbele stoki,
Okay.
kushinda nitashindwa au namna, siachi mtu hapa hapa, nitafia mbele. Baby, ndivyo nilifanya. Ilipopigwa tu mimi mbele. Mimi, sasa wale wakabaki unifuata tu mimi, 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 na raundi zinapungua 12:30, ikabakia raundi moja, napigwa kengele, niko mbele. Nikasema hapa sasa wataniona. Sasa mwili umechemka, nimejisikia kuwebe watemi, nimeshawachemsha hawa. Mita 10 kutoka hapa ndio nikaachwa na Jipcho. Jipcho alipomaliza aligeuka akanipa mkono, wewe Mtanzania utakuwa mkimbiaji mashuhuri sana. Mpaka leo nakumbuka, amekuwa marehemu na yeye.
Lakini hata hivyo ungeruhusiwa kushinda wakati ni pacemaker tu.
Hapana, mimi sikutaka kutoka. Mimi nimeingia kwa njia ya pacemaker, nikasema stoki.
Sawa sawa. Lakini hata kama ungekuwa kwanza bado haingehesabika eh?
Ukiwa kwanza nimechukuliwa, nimehesabiwa mtu wa pili. Kwa sababu nina namba tayari.
Sawa sawa.
Ndio akashangaa sana. Ndio akasema mtu huyu amekimbia juzi, sasa amekimbia dakika muda mkali kuliko wengine ambao ni nani? Huyu kijana wa ajabu.
Sawa.
Nikarudi Tanzania.
Tukarudi ndio tukaenda mashindano ya Afrika 73 huko, tukaenda mashindano ya Afrika, yes.
Mm.
Tukaenda mashindano ya Afrika, tukaenda Commonwealth Games huko, Bayi akawa wa kwanza, mimi nikawa wa nne mchezo wangu, tukaendelea hivyo hivyo
Bayi anakimbia mbio tofauti na wewe?
mita 1500.
Mita 1500, okay.
Hapo baadaye ndio akageuza akakimbia mchezo wa steeplechase 3000.
Eh, sawa sawa. Na wewe?
Mimi mita 5000 kuzunguka uwanja mara 12.5.
Mhm.
Kupitia mfumo huo huo wa kuweka nidhamu, kujiamini, ndio iliniwezesha nifanye vizuri mpaka nilipoendelea mashindano yangu.
Mm.
Sikukata tamaa. Nilikuwa nasema kwa nini najiuliza, kwa nini nashindwa? Matatizo yako wapi? Ni mazoezi tu, lazima na mimi niyafanye. Hiyo ndio ilinisaidia. Na bahati nzuri nikapokelewa vizuri chuoni walimu, nikamaliza, kaendelea nilikuwa na walimu wangu nafanya mazoezi. Asubuhi saa 12 nafanya mazoezi, nimeingia darasani. Nafanya kazi yangu. Nimefundisha shule za msingi miaka 2 tu. Nikachaguliwa kwenda kufundisha chuoni Butimba mwaka 78.
Hapa bado hujaingia kwenye kushinda medali kabisa.
Medali bado sijajulikana.
Hujajulikana bado.
Nilipokwenda sasa kupata scholarship wakaenda kushindana. Kwa sababu nilipoenda Jumuiya ya Madola 78 nilikuwa mtu wa 4 mita 5000, sikupata medali.
Mm.
Mashindano ya Afrika ndio nikapata nafasi ya tatu, ilifanyiwa Algeria. Ndio nikapata medali ya kwanza ya kimataifa ya shaba.
Ambayo ilikuwa medali ipi? Ya shaba. Okay.
Nilipoendelea hivyo hivyo, nikaendelea bila kukata tamaa. Usitosheke na kitu kidogo, endelea uongeze pale. Una shamba lako la eka 4, tafuta ongeze tena matuta mengine, uwe na shamba kubwa. Hiyo ndio ilikuwa nani lengo langu. Sikujua kama nitakuwa bingwa kama Olympic. Nilipopata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, ilikuwa kama ni ndoto. Napewa scholarship kwa ajili ya kukimbia, lakini utachukua masomo ambayo unataka kusomea, wenyewe wanakulipia, mradi wakimbilie chuo. Basi nikawa na bahati nzuri sana Marekani.
Ya kwenda Marekani.
Kuna vifaa, nalala bure, nakula bure. Nasema wajira sema bulijaki, yani kitu gani kingine unahitaji tena? Kazi yako ni mazoezi na masomo.
Ndio.
Nikapiga zoezi, nikapiga zoezi, nikawa mzuri katika vyuo vya mashindano ya vyuo vya university.
Mm.
Sikushindwa hata mbio moja wakati nilipokuwa Marekani. Nikaweka rekodi kwamba mchezaji wa kwanza kushinda mashindano ya peke yake, yani mbio ya peke yake, wacha relay, katika mashindano ya university.
Mm.
Nilipomaliza 2084 graduate, nikaendelea kufanya,
Umegraduate nini hapo sasa?
nikabadilika mambo ya education, minor in physical education.
Education. Okay.
Kwa sababu nisoma masomo yangu yale nilikuwa nasoma chuoni. Na ngoja niwaambie Watanzania, vyuo vilikuwa tunafundisha tunavyofundishwa hapa. Ukipata kwenda vyuo vya ualimu, ukipata chance kwenda kusoma Marekani, chukulia ualimu, utakuta masomo ya tunayofundishwa vyuoni ndio wanafundishwa katika chuo cha vyuo vya Marekani.
Mm.
Mimi ilikuwa ni mlenda na ugali. Masomo ambayo ni shida ni masomo ilikuwa ni mambo ya biology, mambo ya American history na American history na political science.
Uh-huh.
Hiyo ilikuwa kazi kwangu. Nilibidi risiti mara mbili ili niweze kuyafaulu. Kwa sababu requirement yangu ya katika passing ilikuwa inahitaji B.
Mm.
Kwa hiyo lazima nisiti. Na bahati nzuri kama na risiti na faulu. Nilipomaliza, mkuu wa chuo akaniambia, siku utakapomaliza kukimbia nataka nikupe kazi chuoni hapa. Na kweli bahati nzuri nimaliza 92 nikaajiriwa pale chuoni. Nikafanya kazi ya education, nikawa coaching chuoni, nikawa nafundisha timu ya chuo ya pale mambo ya riadha.
Tanzania au Marekani?
Naongelea Marekani.
Marekani. Wow. Okay, okay.
Nimefanya huko mwaka 93 Desemba nikapata ofa ya kwenda kufanya kazi Uarabuni.
Uarabuni, okay.
Kumbe Waarabu wanapeleka ofa ya kazi Marekani, Uingereza, Canada na Australia.
Hawaleti Afrika. Agent akaja anatafuta watu wa kwenda kucoach. Mtu mmoja akanitaja, Nyambui, contact huu mtu anatafuta watu kuna nini. Nikampigia simu akaniambia, no, American honorary, not you. Asema I'm a resident na green card, kwa nini? Asema no. Nikamwambia sikiliza, inapokuja mtu kutumia akili hahitaji country wala nini, is universal. Mtu kudeliver education is a citizen of the world. Ni raia wa dunia hii, anataka kutoa elimu alionayo kwa watu wengine, sio kwamba awe Mwamerika.
Mm.
Akaniambia tuma CV yako. Akasema huyu ameingia choo cha namna gani huyu? Nikatuma. Akasema, akasamia katika department ya coaching upande wa middle distance, long distance, mko watu 30.
Yeah.
Kwa sababu nahitaji watu wa sprinter, watu wa nini, wewe kwa upande wako huko watu 30. Akachukua akaenda akapeleka huko kupeleka.
Mhm.
Walipo table out, mimi ndio nikachaguliwa.
Ukachaguliwa. Huku ni kwenda Uarabuni sasa. Okay.
Warabuni, nchi inaitwa Bahrain.
Bahrain.
Yes.
Hey.
Akaja, alinipigia simu, you are so lucky. Wewe ndio umechaguliwa. I said thank you. Nakuja na contract usaini. Nikasaini kwa, nikaona mshahara ule, nikaenda kumuona mkuu wa chuo cha nzuri, nikaona mkuu wa chuo.
Pesa nzuri eh?
Kwa sababu nilikuwa nalipwa dola 3,000 tu chuoni pale Marekani. Nikamwambia I get offered this money. Mkimechi na baki. Usipo mechi mimi nalala mbele.
Hiyo ofa ya Bahrain ilikuwa kama mara ngapi ya
Ilikuwa kama 1.5.
mara moja na nusu. Okay.
Alafu anakulipia apartment nini na nini.
Yeah. Mm.
Kasema naenda. Pafika kamwenda mchua chuo asema give me one week. Nitafute kama tamechi hela. Ilikuwa inakuja kama dola 6,000 hivi. Alipo bibi akasema Nyambui, no, nimejaribu kutafuta wadhamini wetu hamna. Nenda. Wakati sijamwambia mkuu wa department yangu.
Mm.
Naambia nenda umwambie mkuu wa department yangu kwamba unaondoka. Usiogope.
Ndio.
Mimi ndio nimekuruhusu. Kaenda kumwambia I'm sorry, ninaondoka. Alikuja juu. Kwa sababu kipindi cha kufundisha pale tulishinda mashindano ya kanda ambao wakati mashindano wakati tulikuwa tunashinda wakati mimi nacheza tu, lakini malipomaliza hatukushinda tena.
Mm.
Magazeti akasema kwamba history repeat. Yule aliyekuwa anashinda amefundisha timu, tumepata ushindi tena.
Mm.
Tulipokelewa kama wafalme. Nilipoondoka alichukia sana huyo mkuu wa department yangu. I said, Suleiman, no, don't leave. I said, I'm sorry, I have to go.
Mm.
Akaenda kumwambia mkuu wa chuo. Hajui kama nishaongea naye. Kwa mchuo asema, nenda uangalie mshahara wake kama nani, tumechi kama nani, tutapata baki.
Yes.
Akazunguka bubu bubu, hakupata. Akachomoka. Tarehe 1 Januari 94 naanza kazi Brunei. Tuko wa mweusi peke yangu, wazungu 4, mimi mweusi peke yangu. Tukaenda tukachapa kazi. Miaka miwili wakafukuza, nikabakia peke yangu.
Ilikuwaje kuishi sasa lugha tofauti, Kiarabu, maisha tofauti, hali ya kula nini, ndio hayo mafuta mafuta, mapilau pilau, ma viungo viungo vingi yani.
Mimi naongea na Watanzania wananisikiliza na wengine ambao wataingia kwenye mtandao. Kuna wengine wamefanya kazi nchi za nje. Kuna vikwazo vingi sana utavikuta. Mimi nilipofika tu airport nikakuta wanauliza wewe dini gani? Fomu zako zinaanza na dini. Nikaona hapa kuna utata. Baadaye Selemani kaandika Suleiman.
Kwani wakati unazaliwa ulikuwa unaitwa nani?
Mimi jina la kuzaliwa naitwa Nyambui. La pili Selemani la Kikristo.
Selemani kama Solomon.
Selemani la Kikristo.
Ah, sasa ukafika kule Brunei ikabidi uitwe Suleiman.
Suleimani nimeona mazingira ya kule magumu. Nikaandika pale Suleiman Nyambui.
Ah, ah.
Nikapokelewa kama Muislamu.
Na ukasema ni Muislamu. Wow,
Mimi najua kama uongo ni mojawapo ya dhambi, mimi ninayo.
umedanganya kweli mpaka dini.
Nimedanganya kweli mradi, lakini Uongo wenye haki wa kusaidia maisha yako usinyanyasike si dhambi.
Haya, watu wakienda msikitini Ijumaa.
Mimi nilikuwa na kanzu na kila kitu. Wakiniuliza leo nimesali msikiti fulani.
Aha.
Fulani alikuwa msikiti, nimeenda msikiti, namtaja na majina, si nilikuwa nafahamu msikiti ya huko. Naendelea mpaka nimemaliza miaka yangu 4 sijakanyaga hata msikiti.
Kulikuwa kuna ile wakati wa kusali pamoja.
Alikuwa na pana, mimi nilikuwa nakaa kwangu, fitari ndio namba 1. Mashehe wakituita kwenda kula ile jioni ile kufuturu, hey, unakuta mbuzi wameweka hapa urefu kama mwawali. Yani jamani, watu wanakufuru dunia hii. Kondoo wameweka mbili zimeokwa, zimefunikwa na wali. Nyinyi mnapeleka mkono tu kama mnasakura tu hivi nini, kama mnavyosakura manguo ya pale Ilala mle ndani wabu wabu. Mnaacha hapo mnaondoka. Nikamwambia why? Mfanyikazi mmoja anasema kila siku tunamwaga chakula kama hivi. Siku moja nikaenda kumuona shehe mmoja, bosi wetu kwanza alikuwa director wa michezo. Sasa shehe, kwani msitafute mbinu ya kupaki vyakula kama hivi vinafroziwa mnapeleka wa nchi maskini? Mtapataje thawabu mnatupa vyakula hivi, wengine nchi zingine watu wanalala njaa. Sasa tafanya nini? Sio sehemu moja tu, vyakula wanamwaga mwaga.
Wakati wa Ramadhani unaishije?
Ramadhani nilikuwa najibana ndani na kula ndani kwa kujificha samani. Sababu Watanzania wanisikia sasa kama ni madhani nimekufuru wanisamee.
Lakini huko ukiwa kwenye mbele ya umma nini?
Mbele ya watu uruhusi kuchua chewing gum.
Sasa umefunga chewing gum ya nini?
Kule wana hata barabara huwezi kuweka kijiti mdomoni. Kimya kimya tu. Lakini fika ndani najibana, madirisha nafunga na minya. Naona.
Unakula.
Jioni naenda kununua inaitwa gabushi, ni mikate mikubwa hivi kama saa hii makubwa hii, tunaenda kununua ili wanajua ni saa ya kula jioni. Tunaenda pale nalinunua, unalibebea mkononi tu, liko kama mkeka hivi. Ni kama chapati lakini ni dry, inawekwa kwenye chungu fulani wanakausha. Ni nzuri sana, hayana mafuta. Ndio wanakata, unakula na nyama na mchuzi nini nini.
Yes.
Nzuri sana, ndio tulikuwa tunalisha namna hiyo. Baada ya kutoka pale nikatoka. Hii yote ni baada ya Olimpiki. Olimpiki nilitokea Marekani, nilikuwa nafanyia kule Marekani, timu ya taifa ilikuwa inafanya Dar es Salaam. Katika mafanikio ya taifa la Tanzania ni kuweka timu kwa mwaka mmoja. Waliweka wachezaji mwaka mmoja, sio zaidi ya wa 10, karibu 20. Wanakaa Arusha, wanahamishwa, wanapelekwa wapi, wanaenda, wakikuta mtoto mwenye kipaji wanaondoka naye, wanarudi. Ndio alikuwa anasimuliwa. Alikuwa kocha wao alikuwa Ron Davis, ni marehemu, alifia hapa Dar es Salaam, na bahati nzuri amezikwa kwa Bai pale. Alirudi kwa Marekani, baadaye akarudi. Ndio akaja kufundisha kwa Bai pale, baadaye ameaga dunia. Mimi nikiwa niko kule Marekani nasoma, nafanya fasili nzuri, nafanya mazoezi yangu. Ningeomba au watoe medali ya Olimpiki nikuonyeshe na medali niliyopewa baada ya kuwa mkimbiaji mashuhuri katika vyuo wa Coaches Association. Ndio nikaenda Olympic. Na wakati wa mimi Bai ilikuwa ni saiba, wanaitwa saiba, mtu mlio karibu sana, mtu mnayekaa karibu sana, mnaitwa saiba au mnaitwaje?
Swahiba.
Swahiba, alikuwa swahiba wangu sana Bai. Bai tangu niko Tanzania tuko camp pamoja. Tunalala chumba kimoja. Hata nilikuwa nimechelewa kuja, Bai alikuwa lazima nisubiri. Hizi hapa ni medali zangu ninataka kuonyesha. Hii ni medali ya Olimpiki. Hiyo ni medali ya Olimpiki. Ndio hapo inaonyesha, ndio inaitwa nani fedha hiyo.
Mwaka 1980.
980 mita 5000.
Mita 5,000. Wow.
Ndio hiyo. Mbeya na namna hiyo kwa mita 3000 steeplechase.
Hii ndio ile wanakuja na kuvalisha, si ndio?
Wanakuvalisha baada ya kumaliza unapewa.
Hii ndio wow.
Kama unataka kunivalisha nivalishe.
Hii ndo anakuja na kuvalisha hivi.
Wananivalisha hivi. Na inama hivi nashukuru.
Alafu anakusalimia.
Na hivyo kama kuna maua anakupa, alafu mimi nainua mikono nikijulisha Watanzania kwamba nimepata medali.
Yeah. Yes. Shida, endelea tu, tubaki nayo.
Basi unaona?
Baki nayo tu.
Alafu
Hii nzito jamani guys, eh?
hii medali nimezawadiwa
Kuna kama kilo 1, kilo 2 hivi. Yeah.
mwezi wa 6 mwaka juzi
Okay.
kwa kuwa mchezaji bora katika vyuo vya Marekani.
Okay. Collegiate Athlete 2022 Hall of Fame, Track and Field Cross Country.
Yes. All fame field. Yes, zote.
Alafu nyuma Suleiman Nyambui, University of Texas, El Paso, inducted Monday, June 6th, 2022.
Ndio chuo changu nilichosoma. Unaona?
Hii hapa nzito.
Sasa hii wanakuinduct, wanaweka sehemu fulani, kuna hall kubwa wanatambua watu.
Yeah.
Ndio nilikuwa nasema na sisi tuwe na mfumo huo katika sehemu fulani ya kumbukumbu ya wachezaji wetu. Tuwa induct, tuwa Hall of Fame, tutafute kama ni museum, hata ukienda watu wataangalia, ah, huyu ni Sembuli, huyu ni nani, huyu alikuwa nani, au huyu ni Nyambui, ni Filibert.
Tuwatambue.
Hatuna vitu kama hivyo. Tutakumbuka nini? Vizazi vya nyumbani vitaenda kuangalia wapi? Kitu kidogo tu tunashindwa. Kuna mwanadamu, baba aliniambia kwamba ukitaka kumpima mwanadamu mpime na kitu kidogo. Sasa taifa tunapimwa na kitu kidogo, tunashindwa kutengeneza vitu kama hivi. No, hili ni taifa la Tanzania lililo kamili.
Ni kwamba hakuna sehemu ya kuwakumbuka watu kama nyinyi ambao mmefanya mambo mengi.
Amna,
Yaani Marekani kuna sehemu ambao kuna jumba, kuna nini, shule hiyo, chuo.
sio Marekani tu,
Yeah.
chuo vina Hall of Fame ambayo nakumbuka watu wao waliowaletea sana.
Yeah. Yeah.
Na hii collegian pia ina hall yao ambayo inatambua watu ambao
Kwa hivyo unabaki milele na milele. Vizazi vinakuja vinakutambua.
sisi medali hii isingekuwa tuko nayo, tungeenda duplicate, tumetengenezwa, serikali ingetengeneza duplicate, imeweka mahali fulani, imeandikwa hii ndio medali ya kwanza ya Olympic ya tuliyopata sisi mwaka 1900.
Imeweka sehemu. Yeah, yeah.
Hatuna.
Tuambie siku ya mbio hizi mpaka umepata hiyo.
Bai ndiye alitangulia siku mbili kupata medali.
Okay.
Na kuambia baby, sikulala. Nitaongelea wapi Bai amepata medali, mimi nitafanyaje? Alikuwa ni partner wangu Kurwa na Doto. Sasa atanicheka huyu mtu. Nikalala nikasema atafanyaje? Lakini ameshinda pia mita 3000 steeplechase.
Bai alikuwa ameshinda nini? Ameshinda fedha.
Ameshinda kama hii ya kwangu hii niliyovaa.
Yes. Yes.
Anayo mpaka leo. Kwa hiyo baya ananilingisha tu mashindano ya 1974 alipovunja rekodi akapata medali ya dhahabu. Mimi sikupata medali. Hapo baya ananitambia na mimi nasalenda. Lakini kwa Olympic hatuko as par.
Yeah.
Yes.
Olympic hiyo hiyo.
Olympic hiyo ya mwaka huo huo.
Yeah. Yes.
Sasa siku nikalala. Nikasema ulali baby, ulali. Kwa sababu unagaragara, unafikiria mbio itakuwaje, nini na nini. Alafu tulikuwa na mkuu wa msafara alikuwa Profesa Sarungi.
Philemon Sarungi.
Philemon Sarungi.
Sawa.
Alikuwa na utani sana. Alafu ni mtu ametoka Musoma. Anaambia wewe hapa unawakilisha Tanzania, alafu unawakilisha na Musoma. Kwa hiyo upige mpaka ukimbie. Huyo amewakilisha kule huko Mburu huko Karatu, ameleta medali, ameinua watu wa kule na sisi tuinue. Pressure. Basi kasema leo mbio hiyo inaanza michujo inaenda mara ngapi kufika final. Nikapita mfuzo wa kwanza, nikapita mfuzo wa pili, kaenda hit unaenda kama unaona mpira kama unaenda semi final.
Zile wanaziita hits. Yes.
Sasa unacheza leo na kasi kesho round ya pili alafu semi final. Siku ya semi final naongea kama watu wanaangalia. Kuna video moja mwangalie Spanish final 5000 Olympic 1980 5000 meters final inaonyesha nani yote. Sasa siku ya Semi final nilikanyaga kiatu nikakimbia, mguu mmoja una kiatu, mwingine hauna kiatu.
Wow.
Walipoona kiatu kinaruka tu, kuna mtu alikimbia, nilipoinua hivi, kumbe yeye ndio anapeleka mguu piu. Nikasema hapa nitakufa tu mimi mpaka nipambane. Nikaja mtu wa tano katika hiti, na kila hiti walikuwa wanachukua watu wangapi? Ilikuwa hiti mbili, wanachukua watu wa 1, 2, 3, 4, wanakuwa 8, alafu wanachukua watu wanne wengine kufuatana na muda wao kufanya watu 12 kuingia final.
Mhm.
Watu wakaishika vichwa walipoona watu wanne ndio wamechukuliwa. Kumbe alipoangalia kwenye muda mkali, mimi ndio nikafuata. Wakachukua na wengine wane, nikaingia final. Hapa kazi ipo. Nikaenda kumwambia Bai, akaniambia hakikisha upate medali. Mimi naye ananionyesha ya kwake. Nikasema rafiki yangu, kama nikufa utaniona na kufa.
Yes.
Wa Ethiopia wameingia watatu final. Mimi Mtanzania nimeingia peke yangu, Mtanzania mwenzangu ametolewa kwenye hiti huko nyuma, alikuwa Zakaria Baria. Akasema unajisikia vizuri unapokimbia na Mtanzania mwenzako. Unaona tulikuwa na bendera yetu imekata hapa hivi, ndio uniform. Bahati nzuri Bai ameipata ya kwake, mimi nilikuwa na ile ya kuzunguka tumboni bendera ya taifa, ya kwangu ilipotea huko nyumbani. Sasa unapokimbia na kuona tuko hivi, unapata morali, unakuwa na double energy kwamba na Mtanzania mwenzako. Ndio tulikuwa tunafanya sisi na Bai, ndio tulikuwa tunaendesha Wakenya wasione sasa hivi wanatambia, tulikuwa kiboko yao. Alikuwa Mkenya akoi mbele yetu, tukiingia kwenye mbio, tukiambia Bai tupo, tukanyage. Kenya alikuwa akoi. Mwisho anabakia hawa sio Watanzania, ongeeni mnavyotaka, sisi ni Watanzania. Ikaingia siku ya mbio, moyo unapiga, yani naomba moyo uo, yani uoga, ninaomba uwanja ubomoke, mashindano yaishe tu. Yani unafikiria mawazo, kwa nini nimekuja hii mbio?
Yes.
Nani aliniambia nikimbie?
Mhm.
Mawazo yanakuja mengi, nasema hapana, I have to be strong. Nikapigwa mbio. Kumbe wa Ethiopia wananimonita mimi, wanajua mkali katika grupu hii ni huyu Nyambui. Wamekaa kikao namna ya kunidhibiti, na kweli walifanikisha. Imepigwa pigwa mimi na huyu Ethiopia mkali huyu alikuwa anaitwa Ifta, amekuwa marehemu.
Mm.
Niko naye bega kwa bega kama hivi, unaondoka mimi naondoka, nione tumalizane huko mbele. Hawa wawili kumbe wametengeneza kutengeneza mbio kama kutuchosha. Alikuwa anaitwa Kadiri na Johannes, mpaka nakumbuka mpaka leo. Imebakia mita 200, tumekaribia hivi, wenyewe wako mbele hivi, sisi niko hapa. Wakaongea Kiabeshi.
Mhm.
Kumbe anaambia sasa ni wakati mpisheni apite. Wakasogea hivi, akapenyeza, mimi nikabidi wazunguke nimfukuze. Sasa tunapambana kwenye mita 100 kumalizia.
Hapo huwa nguvu inatoka wapi? Huwa mtu si umechoka kwa sababu umezunguka mara ngapi?
Yeah, bado ni moto, unajua unaenda kumaliza. Kwa sababu pale mnapokwenda raundi ya pale unapigiwa kengele.
Hiyo kengele tunaijua ndio final lap.
Sandra.
Lakini wakati huo si mtu unakuwa umechoka.
Unaenda kifo na yes, naenda kumaliza. Na huku unafukuza na huku unafukuza mtu. Unabadilika. Yes, naenda kumaliza. Watanzania wanasikia makelele. Saa ingine usikii kelele, unasikia kama ni filimbi inalia, masikio yameziba.
Mwili ukoje?
Uko pe unapambana. Unapambana. Nilipokaribia kumakaribia anamaliza, nikawa wa pili. Niliinama hivi. Nasema angalau
Yule Muethiopia ashakupita.
ameongoza, nimeshinda kumpita. Akawa wa kwanza, akawa pili. Finland akawa wa tatu, wa nne akawa Mwirish. Niliinama hivi, nikainuka, nikaza basi.
Ukimaliza, ukishavuka ule utepe, unasikiaje? Moyo unapiga, joto.
Inapiga sana, bado mwili unapiga, moyo unapiga, mwili umechemka, una cool down kidogo, unasikia unahema. We, unatulia. Nasema yes, kainulia mkono wa Tanzania, walikuwa wamesimama pale, yes.
Akina Bai sasa.
Wote wamekaa pale. Simama kupata medali yangu.
Ni kama nasikia kama Watanzania wananiona huko. Unajisikia yes, kama Watanzania wanakuona. Machozi yanakutoka kidogo, yes. Ile unabubujika na ile furaha ya machozi.
Wanapiga na wimbo wa taifa.
Au pia wanapigia mtu wa kwanza tu.
Wa kwanza tu.
Bendera lakini ya kwako inapanda.
Inapanda.
Hailingani na yule wa kwanza. Ya kwako ndio inafuata, watatu inafuata kidogo, imenama kidogo. Nasema afadhali tumeonyesha bendera zetu mbili zimepanda hapa.
Yes, yes.
Nikaondoka karudi zangu Marekani. Kitu ambacho mpaka leo sisahau. Nilijigharamia kutoka kuja Moscow, nikaambiwa atarudishiwa, nikaambiwa kurudi Tanzania utarudishiwa. Mpaka naongea leo sikurudishiwa hela yangu.
No.
Nikabidi niite kule Marekani wanitumie tiketi nirudi zangu kwenye chuo.
Ulikuwa unatokea kutoka Marekani. Kwa sababu tayari ulikuwa ushafika Marekani.
Yes. Marekani, kwa Marekani nasoma.
Unasoma.
Nikaambia mimi mazoezi mimi nitafanyia huko.
Wakakupigia simu uje ushiriki.
Wao walisema tayari mimi wamesha entry kila kitu kwamba mkimbiaji wetu mita 5,000 sana. Wakati huo duniani kwa naongoza kwa mita 5,000. Ndiko
Kwa hivyo Tanzania huku nyumbani tayari walikuwa kuandikisha kwamba utakuwepo.
wameshaandikisha kwamba timu yetu anayekimbia 5,000 fulani.
Ni wewe.
Kwa hiyo walikuwa wanajua tu na wakaniambia wewe jileta tutakurudishia tiketi.
Sasa wewe ukajigharamia tiketi kutoka Marekani kwenda Moscow. Okay.
Alafu na uniform ya kuvaa. Nikamwambia pimeni bai tunavaliana. Oh, tumepima. Wakaja hawakuja nayo. Eti ukirudi nenda pale tuliposhona utaambia jina lako. Ulipoenda wakaniambia jina lako alipo hapo. Mpaka duka wanaposhona nakumbuka penyewe. Sikushonewa.
Wapi uko Moscow?
Sikushonewa nguo za kujipanga ile unakwenda open cell.
Unatembea ile ceremony, yes.
Sikushonewa, nikakaa nikaangalia watu walienda.
Kwa hivyo ukuweza kutembea na wengine.
Sikuenda kutembea na sina uniform. Kusini wivu wa watu, sijichuki mimi sijui. Wenyewe wanajijua. Kama wako hai wanajiuliza.
Sasa wakati umeshinda medali ulipigiwa simu labda na rais au na waziri nini na nini chochote, wa Tanzania alijua?
Rais wetu rais alipigia mkuu wa msafara. Alikuwa karibu naye sana. Profesa Sarungi Solomon. Akatuita wote, akatupa salamu. Rais amefurahi sana, anawapenda, nyinyi ndio mabalozi wake. Ndio statement aliyotoa. Nyinyi ndio mabalozi halisi, mmetangaza nchi. Wote tuliokuwa tumeenda. Mimi baada ya kurudi chuoni, asema twende upokelewe nyumbani. Unaona? Tikiti yangu ya kwenda huku ikawa burden, kwa hiyo nikarudi Tanzania.
Kwa hivyo sasa ulipataje tiketi ya kutoka Moscow kuja Tanzania?
Nikanunuliwa hapa hapo na mkuu wa msafara ambaye alikuwa kuna mkuu wa msafara, kuna mtu ambaye anadili na manager, alikuwa amekuwa marehemu, alikuwa mkuu wa chuo cha walimu pale nani, alikuwa anaitwa Kondora.
Na nani? Mkuu wa msafara. Kwa hivyo sasa ikabidi usiende Marekani, tiketi ile ikafa, ikabidi wakukatie tiketi ya Moscow.
Nije Tanzania kupokelewa.
Tanzania kupokelewa.
Na kweli tukapokelewa, tukapewa zawadi.
Watu walijaa kule airport kama
Ujao tunapewa hivi kote. Kujaa kukubwa sana. Nakumbuka ni mwaka 1974 wakati tumeshinda Baya alipoweka rekodi. Rais alituma ndege ina wafanyakazi tu ikuja kutufuata. Sio kwamba tuzunguke tena mpaka India nini na nini. Alituma ndege zile za Ethiopia ya Tanzania ikatufuata sisi wenyewe, ikakaa pale ikatusubiri, tukapanda ikatuleta. Wakaambia wasubirini, tukakaa Madagascar nafikiri, huku wanafanya arrangement ya mapokezi, tukalala hapo. Tulikuta uwanja umejaa, breweries imejaa pombe, ni ya kuoga, utamaduni umejaa. Ndio siku ya kwanza mimi kuonja pombe.
wow.
Unanipigia makofi tena. Maana nilikuwa nakunywa naenda kojoa, nikasema mbona sikii chochote.
Usikii chochote.
Walikunywa watu pombe. Tulifanyiwa sherehe. Sisi tulipokelewa tukaenda kupewa kinyago cha ujamaa. Mtu umeleta medali kama hii, nchi zingine zinapewa nyumba, zinafanywa nini? Sisi tukapewa kinyago.
Kinyago?
Kile vinyago vile vya ujamaa ambayo mama amebeba kibuyu, alafu kimekaa watu wamempandilia hivi.
Yeah, watu wengi, yeah.
Ndio tulipewa.
No.
Nashukuru bai bado anacho. Mimi mtoto wangu alikuwa anakiona pale nyumbani, akawa ananiuliza, alikuwa mdogo. Ananiambia, baba, mbona huyu anaumia sana, amebeba watoto wengi?
Anaambia ni sanamu tu baba. Hapana, huyu anaumia huyu. Unajua alifanyaje? Alichukua akaenda kutumbukiza mwenye choo.
Ile kinyago akachoka nayo.
Alichoka naye alibeba bila kujua. Nikaona kinyago akipo nyumbani.
Hamkupewa fedha,
Naongea mbele yangu hata viongozi asikia, hatujapewa zawadi wili recognition kama hao ndio wameleta medali ya Olympic. Zero. Ni kinyago.
na tumejua kwamba hakuna sehemu ambayo majina yenu yapo, hakuna sehemu ambayo kuna kumbukumbu, yani kama museum, yani hamna.
Hamna. Kuna watu ambao wanajua tu labda Nyambui ameleta medali. Kama leo ndio ni interview watu wengi wanafahamu. Filbert ameleta medali. Lakini yenye rekodi ya kwenda kama kumbe ndio hapa Nyambui. Hamna. Mzungu amekuja mwezi wa mwaka juzi kufuatilia historia yangu. Baada ya kuangalia Marekani yote, akaja mwezi wa pili, Januari tarehe 19. Nizunguke naye apate historia yangu aandike kitabu. Nikaja hapa Dar es Salaam. Akaenda, tukaenda museum, hamna kitu. Anasema Suleiman, are you sure? Anaambia kwamba kweli wewe ni mzaliwa wa Tanzania? Anasema eh. Ukweli alisikitika. Hata museum hamna sehemu ya kuonyesha nyinyi. Nothing. Tukazunguka, kampeleka Musoma nikosoma. Nikampeleka Ukerewe nikozaliwa. Nikampeleka Mwanza, shule nilizofundisha zote. Shule niliyosoma ya inaitwa Bukima Primary School. Ndiko mchezaji wa kwanza kwenda Olympic ya 1964 anaitwa Thomas Daniel, bado yuko hai. Na akafahamu. Asema shule hii ingeweka kibao kikubwa na picha zenu inasema kwamba Hero of the Olympic 1964 and 1980. Inatosha. Unakuta getini tu hapo mtu anaingia, kumbe Nyambui alisoma hapa, kumbe Thomas Daniel alikuwa anafundisha hapa. Nothing. What's wrong?
Wanasema nabii hakubaliki kwao.
Ni kweli nakubaliana. Tukaenda Mwanza. Ni bahati nzuri kwa shule nilikuwa naenda, nashukuru Isere Sports. Nilikwenda kuchukua vifaa vya kupeleka shule, nilikuwa napenda vyote. Jezi pair 2, netball, football na mipira minane minane kwa shule zote nilizosoma. Kawa na viacha hapo. Ukerewe, Mwanza, nikapeleka chuo nilichosoma Butimba, nikapeleka Nyakabungo alipofundisha, nikampeleka Bukumbi. Mzungu hajui chochote. Nikampeleka nilipozaliwa.
Hauna hata mtaa imeitwa, hakuna mtaa wa Suleiman Nyambui.
Hamna hata nikokaa hapa Kipunguni, hamna mtaa. Wamependekeza mitaa. Hata mtoto wangu alikuwa kwenye kikao, akaniambia, baba, hii sio nchi ambayo inastahili kuwa nchi. Vijana wangu anaambia, alikuwa kwenye kikao, hata kama mtaa kuja kwetu tu nyumbani wameshinda kukupa. Wameita mtaa wa Mama Samia. Hata akiona hiyo barabara Mama Samia atakataa. Ina mabonde, ina matakataka, ina nini. Nafikiri atadeny kwamba stahili kuitwa barabara hili. Mzungu akaniambia, wewe hujazaliwa Ukerewe. Hamna kitu kinaonyesha kama umezaliwa hapa. Nikampeleka uwanja mmoja unaitwa Mongera uwanja. Hapa ndipo nilikimbia mara ya kwanza mwaka 71. Hapa huu ndio unaita uwanja. Mzungu alisikitika sana. Alikuwa na kamera yake, anakuwa na picha na simu anachukua. I don't think so. Ninavyoongea sasa hivi ndio nafanya mikakati na ndugu yangu kwenda kufanya mambo ya climate in action. Nipande miti nirudishe Ukerewe kama ilivyokuwa zamani. Labda ndio atakumbuka kwamba oh, kumbe ni Nyambui. Mimi sihitaji ubunge. Mimi nataka watoto wajue kwamba Nyambui alikuwa Mtanzania kutoka Ukerewe. Namkumbuka Lowassa. Siku moja nienda ofisini kwake. Marehemu Lowassa, sasa hivi zamani natumia lugha ya namna hiyo. Mungu amweke jina ala pema. Nilikuwa tunataka kuanzisha Sokoine Marathon. Nikaenda ofisini yake pale Pale Mikocheni karibu na mambo ya IT hapo hapo inaitwa dry cleaner yake na ofisi pale. Nikaenda kuongea naye namna tulikuwa na mtoto wa mama wa marehemu Lowassa wa kike. Tulikuwa naye tunaanzisha, tukaenda, tulikuwa watu watatu. Mimi kabla tujaanza nikaongea na Lowassa wakati ameshatoka waziri mkuu, nikamwambia mheshimiwa, katika watu ambao mmewaonea ni watu wa riadha, na sifa zote tulioleta mmetuchukulia kwamba sio wasomi. Sisi ni wasomi. Hata mmoja hamna waziri, hata mmoja kumpa nyumba 10, hata mmoja kumpa, hapana, mmetuonea.
Kwa kamera hiyo ulichosema,
Tarehe 22 ni birthday yangu, tarehe 22 ninaandika barua kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya rais nikiomba nipewe zawadi ya kuwakilisha wanariadha na wachezaji wote wakati wa rais anapoita wazee. Miaka 72 mimi ni mzee, mimi uwe naenda pale na mimi najisikia kwamba tunathaminiwa. Wanariadha hatujathaminiwa.
kuna rais yoyote ambaye amewahi kuwathamini wanariadha kuanzia Nyerere wakati ule umeshinda Olimpiki hiyo mwaka 1980 na marais wengine ambao wamefikia Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na sasa Mheshimiwa Rais Samia. Kuna rais yoyote hapo ambao amewahi kuwathamini nyie wanariadha, kuwapatia angalau hata chance mkono, kuwasalimia, kusema asante au lolote?
Mimi nasema bila kumumunya, mimi ni Mtanzania, nina uhuru wa kusema. Hatujathaminiwa na marais wa aina yoyote, licha ya kuongea wanapoandikiwa speech wanatutaja. Hiyo sio kunithamini. Kwenye speech wanapoandaa speech za kuongea maendeleo ya michezo, tunataja mchezo tupate kama wakina Nyambui, tupate wakina Bai wengi. Hiyo sio kunithamini. Sasa ndio nafanya. Mimi nilikuwa na friendship na mimi na Kikwete. Alikuwa ananiita Ikulu kula fitari. Nimeenda mara mbili Kikwete ananiita kwenda kula fitari. Wakati mnani wake alikuwa Rweyemamu. Kwa nakuta tu kadi inaletwa, unatakiwa Ikulu. Kuna wakati rais wa Somalia alikuja, akala fitari na rais, nikaitwa, nikaenda. Nilikuwa najisikia vizuri sana. Nilikuwa najisikia vizuri sana. Mimi wakati mstaafu Kikwete anaenda kutangazwa pale Jangwani, usiku tulikuwa tunachangia ile wakina mama, wanasheria wakina mama, ofisi yao iko pale Ilala,
Tamwa, Taula.
Taula.
Yes.
Mimi ni mmoja wapo niliotoa medali yangu ipigwe mnada.
Wakati nakumbuka nilikuwepo mimi ndo nilikuwa MC.
Kumbe
Ndio nilikuwa MC. Tulifanya hiyo shughuli na mgeni rasmi alikuwa Rais Kikwete na
alikuwa jawa wakati ule.
ndio alikuwa rais, alafu ndo akatoa na saa ya Mkapa akaifanyia mnada.
Yes, kumbe ulikuwa wewe.
Yes, rais alikuwa Kikwete, tukaendesha mnada na Mheshimiwa Rais Kikwete.
Mnene pale tulikuwa hapo, mimi ndio akatoka kesho yake akaenda Jangwani.
Yes. Ndio. Yes, yes.
Sasa
Yes, ulikuwepo pale Nyambui, nakumbuka. Yes.
nilikuwa yes, mimi ndio akaniita pale je.
Nakumbuka. Tulikuwepo pale na sasa hivi ambaye ni Ambassador Maja, Mwanaidi Maja ambaye ndo alikuwa ndio mkurugenzi wa Taula wakati ule.
Yes, mimi nakwambia ili function ya Taula ikifanyika walikuwa wananialika, wana kumbukumbu wale watu, wanaambia Nyambui njoo.
Yes. Yeah.
Nilitoa medali yangu ilifechiwa $4,000 na mtu mmoja kutoka, nafikiri Mtanzania kutoka Canada, alipiga simu kama nakumbuka.
Yes. Alipiga simu na vitu viwili, ilikuwa medali na saa ya Mkapa ndio.
Saa, yes, yes, kumbe unakumbuka partnership siku hiyo.
Yes, yes.
Mimi nasema Tanzania ni Tanzania, mpira sio mchezo mwingine. Mchezo wa riadha ndio umetangaza taifa hili. Mashindano ya mataifa yote ya kimataifa, mashindano ya kimataifa, sisi tumeleta medali, sio cha mpira. Mpira tuko qualify, wamechagua milioni 500, wamepewa, wamekaa hoteli za kitalii, lakini sisi riadha hamna.
Sasa hivi timu iko camp inajiandaa kwenda mashindano ya Afrika yanafanyika nafikiri Ghana, if I'm mistaken. Najua inagharimiwa na RT na itasafirishwa na Baraza la Michezo. Lakini mazingira walionayo wanafanyia mazingira sio ile ya kwamba ni timu ya taifa, kama kulingana na timu ya taifa ya mpira inayopelekwa kwenye mchezo. Sio kwamba mimi nachukia timu ya mpira, kwa sababu timu ya mpira enzi za zamani tulikuwa partnership. Timu ya ngumi tulikuwa kitu kimoja. Tukikosa medali kwenye riadha tunapata kwenye ngumi. Lakini wale tumedampiwa. Kwa nini? Mimi naomba Watanzania wanasikilize na viongozi wangu nawapenda, ambao tunawatii, tunawasikiliza. Tutoe siasa kwenye michezo. Tatizo kubwa la taifa letu, wanadhani maendeleo yanaletwa na siasa. Hamna mashindano ya siasa duniani hapa. Na tukienda kwenye mashindano ya siasa tutashindwa, kwa sababu hatuna spirit ya ushindani. Ndio maana Kenya inatushinda. Miaka 70 sisi ndio tunaongoza East Africa katika michezo.
Miaka ya 70 ile.
Yes. We are good in writing, we are not good in implementation. So as a good walikuwa wanachukua ile write up ya kwetu ya Tanzania, wenyewe wanaiweka kwenye implementation. Ndio maana unaona Kenya inafanya vizuri, Ethiopia inafanya vizuri. Kwa nini sisi? Na sasa hivi tuna wachezaji wengi wenye vipaji zaidi kuliko enzi zetu. Mfumo ni elimu.
Ushawahi kuchaguliwa labda wewe au Bai kuchaguliwa kwenda kuwa mentor hawa wanariadha ambao ndo wanakuja sasa hivi? Mshawahi kwenda kwenye kambi labda kuongea nao, kuwapatia hope, kuwafanyia chochote
Mimi nimefundisha timu ya taifa. Mimi nimefundisha timu ya taifa. Nashukuru nimepewa timu ya taifa kwa sababu nimesoma kozi zile za ukocha. Natumia na feeling katika ukochi, ndio nina ngazi ya juu ya mwisho ya ukochi inaitwa chief coach. Nimesoma, nimegaa kwenye riadha.
kwenye riadha?
Nimefundisha mwaka 78 timu ya taifa tukapata mashindano Commonwealth tukapata medali 2. Mimi sikwenda, alienda mwingine. Nimefundisha timu ya Jumuiya ya Madola ya juzi juzi hapa ya mwaka 2002 tumepata medali. Unaona? Tuna tatizo sisi wa Tanzania. Wanaona hawa kumenta, hawaelewi maana ya kumenta. Wanadhani kumenta labda ni wadui wa kwenda huyu Nyambui kwenda kuharibu wale wachezaji. Unapokwenda kuongea na mchezaji unamuongezea ile ari ya ile ya ushindani. We are missing it. Mimi naongea juzi wamepeleka watu kwenda kuhamasisha timu ya AFCON waliokuwa kule na nchi gani?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Waliokwenda hamna aliyecheza mpira. Kuhamasisha, ukijua kuongea kwenye TV, ukijua kuongea mambo ya namna gani, eti ndio wanajua hawa ndio wanaweza kuhamasisha. Hawakutuma mchezaji mmoja ambaye amewahi kushiriki mashindano ya AFCON, ambaye anacheza timu ya taifa Mtanzania, aende kuongea na wachezaji hapo. It's a big mistake.
Alisema hayo maneno Juma Kaseja ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa hapa The Wave kwenye interview yetu ya Shajara.
Oh, yes.
Nilimuuliza kama washai kuitwa kwenda na ndo kwanza tulikuwa tunajitayarisha na AFCON.
Nani huyu nani ameitwa kwenda tu kwa kutambua huyu kajemka Mwanza hapa kanani aka kalikuwa kafupi fupi anacheza timu ya taifa nani, ndio kalikwenda tu kwa ameitwa kwa AFCON tu, hajaitwa kwa ajili ya Tanzania kumpeleka. Tunafanya makosa makubwa. Hayo ndio naita siasa. Sasa hivi tunaongea, tunaandaa mashindano 2027. Sijaona mkakati wote. Wanangoja dakika ya mwisho, it's too late.
Tukiwa tunamaliza, Bwana Nyambui Suleiman Mujaya, mwanariadha ambaye ameshinda medali nyingi na unatambulika sana uko nje kuliko nyumbani, kwa mchango wako kwenye riadha na miaka na miaka, nitajie mambo matatu kwa haraka ambao unahisi yangebadilisha mwonekano wa riadha nchini Tanzania.
Nje.
Kwa haraka, kwa dakika zimebaki.
Kitu cha kwanza, tusifanye mambo kwa maagizo.
Watendaji ambao wamewekwa kwenye upande wa riadha, maafisa michezo mpaka ngazi ya juu, watumie akili yao, wa present kunakotakiwa. Kama unataka kufanikia, tufanye hivi na hivi, sio ngoje uambiwe. Pili, mfumo wa elimu tunayokwenda nayo sasa hivi haitazalisha wachezaji vipaji kwa idara zote za ngumi na riadha, kwa sababu mtoto anaondoka saa 12 kwenda shule mpaka saa 12 jioni au saa 2 anarudi nyumbani, na Jumamosi anaenda. Hamna PE, vipindi vya PE kama tulivyo vinafanya. Utamjuaje mtoto wa kipaji? Kuna mashindano yanaitwa UMITASHUMTA UMISSETA. Haya, umewapata wachezaji, umewapeleka wapi? Niambie kempu ya wachezaji wa kuendeleza walioibuka kwenye vipaji vile, na inatumia hela nyingi sana, wanaenda wapi? Tatu, serikali ielimishe watu wataalamu waende kusoma nje zaidi, tupate wataalamu, iwe football iwe mchezo yote. Hatuna enzi za zamani za Mwalimu Nyerere, watu walikuwa wanasoma Canada, Australia, wataalamu huku taleta wataalamu wengine kuendeleza, lakini kuna watu wamepeleka kusoma ndio wanakuja ku take off. Sasa hivi angalia timu zetu zote na timu za mpira zinafundishwa na foreigners. Hatuna Watanzania wenye kufundisha timu za taifa. No, aliyeshinda kombe la nani? Kombe la Ivory Coast. Ivory Coast. Why Tanzania? Sitaki kusikia lugha ya kusema kama Tanzania. Ukisema kama Tanzania ina maana sio Tanzania taifa, unailinganisha kama ni kitu kingine. Ni taifa la Tanzania. We need to change.
Asante sana, na hapo ndo sehemu nzuri ya kukamilisha Shajara hii na Suleiman Nyambui ambaye anasema nataka kwanza kuitwa Nyambui Suleiman Mujaya, ambaye ni mwanariadha ambaye ameshinda medali, ambaye ametuonyesha medali ya fedha hapo mwaka 1980. Na hisi imekuwa ni somo, imekuwa shajara maisha yake, ndio maana tumeiangalia mara mbili in two part, na hapa ndo tutakamilisha part ya pili. Tunasema asante sana. Kumbuka Shajara kila moja ana story hadi tukufikie. Tunasema asante sana kwa muda wako, tunakushukuru.
Asante, nashukuru sana. Kwanza nashukuru kunikaribisha, kwa sababu Watanzania wamepata kile ambacho wanataka.
Asante sana. Wanataka kiu yao angalau imetibiwa sasa hivi. Asante sana.
Kama watawapigia simu kuwasiliana na mimi, muwapeni.
Sawa, asante sana.
I'm ready for it.
Amesema tuwapatie namba zake za simu, tutawapeni. Kwa hivyo kumbuka, mnaweza kutufuatilia kwenye page yetu ya Shajara Instagram @ShajaraShow. Hapo tutaweka contact za Nyambui Suleiman Mujaya, lakini pia kwenye YouTube pia tutahakikisha kwamba tutaweka pale namba na contact za Nyambui Suleiman Mujaya. Asanteni sana kwa kufuatilia kipindi cha Shajara. Usiku mwema, alamsik.
Asante sana mama, nashukuru sana.